My followers, today we could be mourning kwa kifo yangu mimi. My fans wote mko kwa mitandao. Ile mambo mnaona inaangaziwa kwa maruninga imefanyika kule Keumbu. Nilikuwa kwa gari moja na kiongozi mwingine wanamuita Komokomo. Hiyo gari lilifamiwa na mawe. Ni kama si eti walikuwa wanajaribu kushtua watu wamekuwa kwa hiyo ndani ya hiyo gari ama watu wa Linda Mwananchi. They were targeting leaders wenye walikuwa kwa hiyo gari ndani. Ni kina nani? Nikagundua mimi Enruche nilikuwa target. Na nimekuja kuuliza kwa nini mnitarget mimi, sababu mimi sina historia ya ile familia imetoka kwa siasa, ama nime own anything in this country, ama baba zangu wazazi wangu wame own anything in this country. I only is because the single, yani the singular reason I'm a Matiang'i supporter. Eti mkimaliza Enruche tutakuwa tumemaliza one of his serious, Matiang'i serious supporter. Sasa si mimi ni opinion yangu kusupport Matiang'i, si mimi ni choice yangu kusupport Matiang'i. Mnanitarget ya nini? Sina anything, sina kitu mnanifuata nayo. Eti makosa ni sababu ya kuunga Matiang'i mkono, kumuunga kisiasa ya 2027. Kenya is a democracy and I have a right to support a candidate of my choice. Ni nini nawasumbua na mimi? Na basi mimi mkiniua, kuna wengi kama Enruche ambao wanaunga mkono Matiang'i. Labda mimi niko vocal. Kuna watu wengi, majority people pale chini kwa grassroots wanaunga mkono Matiang'i na waongei. Acha nikwambie William, nilikusupport mimi Enruche, gari langu likaisha. I was leading a caucus in Kisii ya ni viongozi ma MCA karibu 80 something in number. Kina Osoro wanajua, kina Machogu walijua, kina Migosi Ogamba wanajua. Hata kuna wakati Migosi Ogamba alinichangia pesa akaniambia weka mafuta aenda na hiyo caucus. Nikakufanyia campaign, ulikuja kwetu Bomachoge ukasimama juu ya gari ukanipatia nafasi ya kuongea. Wewe Ruto, wakati huo mbona hamkuniona vibaya? The same energy nilitumia kukusupport is the same energy I'm using to support Matiang'i. Kama saa zile hukulalamika, mbona sasa mnaanza kulalamika kuhusu mimi? Mpaka mnaanza kunitumia wakora, mnaanza kunirusha mawe, mnataka nikufe. Acha nikwambie, mimi ni mmoja kwa wale nasoma kwa Biblia. Wakati vijana wa kiume walikuwa wanauawa, mimi niliwekwa kwa basket ndani, nikakuwa saved for the future generation. God will not allow you kill me. God will not allow you eliminate me until tumekomboa taifa letu la Kenya. I will stand with no humiliations. I will stand with no intimidations and blackmails and threats to see this country move towards the right direction. And I have majority people behind me. I know even in this comment section, I have a team that is supporting me. Kenya, share this clip. Ifikie hii timu yote ya UDA, Kenya Kwanza yote, na mniweke kwa maombi. Na la mwisho kabisa, hilo gari lilikuwa limebeba viongozi watatu. Hata kuna kijana mwingine hapa, kijana tu anauliza kiti ya MCA kutoka hapa Marani. Mnamjua wengi, anaitwa Richard Onsongo. Aliangushwa chini akachapwa mafimbo without people care. This is a human being. Hakuna venye mnaweza ua watu hapo tukiangalia na macho yetu sisi wawili. Tuliona kifo na macho. Mungu akatusaidia. Maybe God gave us another chance to make sure this government imeenda nyumbani, ndio tupate government inajali maisha ya watu.
Sisi ni watu, sisi tunatumia damu kama nyinyi wenye mko kwa serikali. We are not animals. We are not wild animals. We are people. We are using the same blood your kids or your children are using. So before you kill us, your kids will be killed. Msiende hiyo direction mmeanzisha hapa. 2027 hamtaweza mkienda this route. So nimekemea hilo jambo. Wakenya, mafans wangu wote, my followers, share this clip ifike kila mahali.
So guys, on Friday, during the Gusii region Linda Mwananchi tour, we were attacked while we were transiting from Kisii town to Keroka. We were attacked at Keumbu, and unfortunately, one of the people who were hurt succumbed to the injuries and we lost him, and that's Vincent, or well known as Mapinduzi. And I want to tell the young people of this country this one thing. Kuna kitu inaitwa free will. Kuna kitu inaitwa personal decisions. You understand? And you are in full control of those. It's entirely up to you. Because watching those videos of the young people picking up stones and throwing them, I did not see a politician there inspecting you. I did not see them wamewasimamia hivi wakimake sure umerusha mawe ndio ulipwe. Again, that money will never clear your conscience. That money will never take away the guilt. That money won't lighten the cross you are supposed to bear for taking human life. Because I honestly don't understand how stupid or how selfish people can be that someone has lost their life. Someone has lost their father. Someone has lost their son, their brother, so that your stomach can be full for one day or two. Shame on you. Shame on every person who has ever been told to be a goon, who has ever been paid to be a goon, and you went ahead with that. Shame on all of you. We blame these politicians too much that we forget hata wa Wakenya pia wamekosea. A young person being paid to kill a young person. Brav. Yani I've watched those videos and I'm just seeing our country being taken away from us. Police. Police. Sisi gari yetu tulirushiwa panga. Panga na polisi. Brav, Kenyans, I think it's just time we take back our country. Free will again, free will. If you don't want to be used, you won't be used. We always say that the power of the oppressor lies on the consent of the oppressed. That consent iko kwa, ina fall kwa free will. Yes or no is a personal decision. God damn it. May Vincent rest in peace. May God comfort his family. Brav, that could have been prevented. It shouldn't have happened. One time.